Wanafahamu wanaongoza kwa mabao mawili, wanajua kuruhusu goli lolote mapema kwao ina madhara na kuruhusu udhaifu wote kwao ni shida. Hivyo wanachohitajika ni kupata utulivu katika kuicheza hii mechi. Sasa hili ndio eneo ambalo Simba wanatakiwa wahakikishe kwamba wana jeki na kigogo. Wakati mnashambulia muandae ile back four nayo hiyo kwenye usalama. Lakini ikitokea kama mechi iliyopita umefungwa kwa sababu ya kutumia jeki bila kigogo, matokeo yake yameleta shida. Kwa cha kwanza wasage valve kwenye ushambuliaji ili washinde mechi. Pili, waweke jeki na kigogo kuhakikisha kwamba hawafanyi makosa. Kwa sababu mechi ile wamefungwa kwa madhaifu yao. Ukitazama takwimu kila mmoja anaamini Simba walicheza vibaya. Lakini Simba walicheza vibaya kiulinzi na walicheza vibaya kuruhusu magoli kwenye ushambuliaji. Sababu ushambuliaji unapokuwa unashambulia tu unatengeneza pasi ufungi, maana yake ushambuliaji haujatimia. Ili useme shambulizi limekamilika ni pamoja na kufunga goli. Ukisema tu nimeenda kwenye sanduku la mpinzani mara nyingi lazima msifie aliyekuwa anakuzuia akupisha baha nzuri. Kwa hiyo ndio maeneo ambayo nadhani kwamba lazima wasage valve kwenye ushambuliaji ili washinde mechi hii, waongeze kasi, kitu ambacho nadhani kiko ndani ya uwezo wao, lakini pia waweke jeki na kigogo kuzuia namna ya kushambulia, kitu ambacho pia kiko ndani ya uwezo wao.
Pengine Simba wanapaswa kuongeza nguvu eneo gani? Umezungumza kuna madhaifu ambayo walionyesha katika mchezo wa awali. Kuelekea katika mchezo huu wa pili, na ni mchezo muhimu. Kwa miaka ya hivi karibuni Simba akiishia hatua ya robo finali. Na watu wanasema si story tena Simba kuishia robo finali. Unaiona hiyo nafasi ya kuelekea nusu finali na maeneo gani hasa Simba anapaswa kuongeza nguvu?
Nafikiri nimesema ni eneo la ushambuliaji kutengeneza nafasi na zitumike, eneo la ulinzi kusifanyike makosa wasifungwe, ndio maana ya kuongeza nguvu. Hayo maeneo mawili ndio yanaenda kutafsiri hii mechi. Kwa sababu ukisema eneo la ushambuliaji tafsiri yake ni kwamba mtatengeneza nafasi, mtazitumia mfunge. Eneo la ulinzi hamtofanya makosa msifungwe. Kwa hiyo ndio maeneo ya kuongeza nguvu. Sasa ni vipi waongeze kama timu, sio mchezaji mmoja mmoja. Mechi iliyopita Leonel Ateba walimgeuza tu kama mtoto yatima. Nyumba ya jirani ikiibiwa analaumiwa. Timu imefungwa anatajwa Ateba, lakini Ateba alitengeneza nafasi gani nzuri? Na hata zilikuwa zinatengenezwa zilikuwa ni half chances zenye pressure kubwa. Sasa lazima wahakikishe wanalazimisha kupata magoli. Sio lazima magoli mfunge. Kuna wakati mwingine mnalazimisha makosa na uzalisha magoli. Watu wapate paka penalty. Sasa hivyo vitu mtacheza kwa uhuru watakupeni, kwa sababu Al Masry nao wanafahamu. Wakija huku wasifanye makosa kwenye sanduku, wasiruhusu kushambuliwa zaidi. Maana yake watabadilisha aina ya mchezo kuwatengenezea Simba pressure pia. Kwa hiyo sidhani wao watakuja watacheza kama walivyocheza kule. Watabadilisha approach ya mchezo ili hali ya kupishana na mapambano iwe juu zaidi. Ndicho ambacho naweza nikakiona. Na Simba sasa wakubali kwenye hilo. Mechi haiwezi kuwa nyepesi kama ile kuachia control ya game muda wote. Kule walitegwa, lakini huku wataviziwa.
Pengine namna ambavyo ukimuona kocha Fadlu Davids kuelekea katika mchezo huu wa pili, moja kwa moja anapaswa kufanya nini? Aingie moja kwa moja kushambulia mwanzo mwisho, na kama ikiwa ni hivyo, maeneo gani ambayo unaona moja kwa moja anapaswa kufanya mabadiliko ya mchezaji mmoja hadi mwingine?
Sijaona mabadiliko sana. Sijaona mabadiliko zaidi ya kuja kuwa na mabadiliko ya kiuchezaji ubora. Na maeneo ya mabadiliko ni kuonyesha ubora kwenye ushambuliaji ambako nafasi ya kutengeneza wafungi, kudhibiti. Yani tunazungumza yale yale tu. Uonyeshe ubora kwenye ushambuliaji, tengeneza nafasi ufunge, onyesha ubora kwenye ulinzi usifunge. Basi hayo ndio mabadiliko. Maeneo hayo tu. Aongeze kasi kwenye maeneo hayo. Ndio maana nikasema asage valve kwenye ushambuliaji, apunguze makosa kwenye ulinzi. Ni hivyo tu. Hakuna kingine hapo kitakachoifanya mechi ushinde. Hamna lolote. Nasema fulani ataingia fulani, kama mko bora mnafanya nini? Mbona alifanya substitution hazikuwa na tija? Kwa hiyo ni maeneo hayo tu mawili ya tafsiri ya mechi.
Lakini umeona namna ambavyo klabu ya Simba Sports Club leo hii imemtangaza mgeni rasmi kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Al Masry, wakimtaja rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia ndio mgeni rasmi katika mchezo wao huo. Unazungumziaje namna ambavyo wamemtangaza Wallace Karia?
Kama amekubali Rais Karia amekataza sinema, naye ataingia kwenye sinema. Maana tulisema sinema, sinema, hizi ndio sinema zingine.
Kwa nini unazungumzia hivyo Zuberi MKALABOKO?
Yaani unaweza kusema mchokozi ndio unamgeuza msuluhishi. Wallace Karia mpaka tulipofikia sehemu ya mgogoro ambao unaendelea katika mpira wa nchi, yeye ni sehemu ya kuwa na mgogoro, kwa sababu mtatuzi wa mgogoro akaonekana ni mtu ambaye kama kachukua upande kwa mujibu wa mgogoro ulipofikia, na mivutano inaendelea mpaka sasa, yeye naye yuko sehemu ya mivutano. Ndio maana unaweza kuona Yanga Africa wamepeleka mpaka kasi. Sasa kwa hali ya sasa ilivyo, kwa mtu yeyote anayependa busara ya mpira wetu na amani na kurejesha umoja, hawa watoto wawili wa kwake hawa Simba na Yanga hawa, anapoendelea kuonyesha kuna sehemu wanajifanya wanamuamini sana, kuna sehemu wanajifanya wampendi, hawa wote wanafiki. Sasa zile sinema anazozisema yeye ndio zinazoendelea mpaka sasa. Huko kaingia mtego wa sinema alizokuwa anazikataa yeye. Sasa sina hakika kama kakubali, na hata kama kakubali hatukatai, yeye ni rais wa mpira kwenda kiwanjani sema wajibu wake, lakini kugeuzwa kama mgeni rasmi ni timing mbovu, sio wakati sahihi,
Kuna makosa kama akitangazwa kwa mgeni rasmi?
sio makosa. Lakini mazingira ya sasa, unajua kama kuna mgogoro wa mpira katika nchi yetu baina ya hivi vilabu vyote vitatu vinavutana.
Lakini ni mlezi wa vilabu hivi.
Hakuwa mlezi jambo moja, lakini kukugeuza kama wewe ndio ubani kwenye chumba cha mganga ni kitu kingine. Na angalia anwani inayokwenda, angalia kinachotajwa. Unajua, tusiangalie vitu kwa upande wa ushabiki, hebu tuangalie mustakabali wa mpira wetu. Kila mtu anamtazama Karia kama mustakabali wa mpira wetu. Hata sisi wadau tunataka tuone nani maliza hii. Kinachoendelea sasa hivi wasimtumie kama shuka ya msibani.
Kila mmoja anataka ajifunike na baridi. Awe makini kwa sababu kunako kwenda hivi. Hizi sinema alizokuwa anazikataza ndizo zinazoendelea. Kwa hiyo hilo aliangalie. Hilo aliangalie.
Na pengine namna ambavyo kama klabu ya Simba katika mchezo huo, mashabiki wa Simba pengine wanaweza kuzungumza kama amekata tamaa hivi, kama unaona kama shughuli imekwisha. Zuberi MKALABOKO, kumalizia moja kwa moja, pengine kama ni mchambuzi wa masuala ya soka, lakini pia Simba amefanya makubwa sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiki ambacho mashabiki wa Simba wameonyesha kukata tamaa, unaamini moja kwa moja kitawamaliza kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Al Masry?
Kwanza sidhani wanakatia tamani, lakini vipo vinavyokatisha tamani, matokeo ambayo wameanza nayo Al Masry. Lakini mimi nadhani waende wajitokeze uwanjani wakashangilie timu, wajitokeze uwanjani wakawape moyo wenzao. Lakini pia bado mechi mpira wa miguu chochote kinatokea, hata goli 7 zinaweza kufungwa. Kwa watokee wakaleta hamasa. Ushindi wa Simba ni cloud intensity, idadi ya mashabiki wao kiwanjani. Sasa kama watakata tamaa ndio wanawapa wepesi Al Masry. Na ukumbuke Al Masry watashangiliwa na Yanga. Al Masry watashangiliwa na Yanga. Hilo sio ombi, ndio kitakachokwenda kutokea. Na hii hali ya ubingwa wa ligi, Al Masry watapata mashabiki pale. Sasa mashabiki wa Simba ili kwenda kuizima ile cloud ya Al Masry wakajae. Lakini kinyume ile mashabiki wa Yanga wanaenda kushangilia Al Masry. Na Al Masry watapokewa na ving'ora. Kwa watu wajipange kwenda kuwapunguzia nguvu. Iko hivyo.
Tunakushukuru sana kocha Zuberi MKALABOKO, namna ambavyo umezungumza, na tumezungumza mengi sana kuanzia pale mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi kama Stein Media tunakushukuru sana. Kubwa zaidi namna ambavyo umezungumza kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club na mashabiki kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea katika mchezo wa raundi ya pili ambao unaweza kusema ni do or die. Wenyewe wanasema kwamba hii lazima wavuke. Tunakushukuru sana kocha Zuberi.
Sasa.
Sawa.